Maamuzi yametolewa katika mahakama hii ya rufaa. Shauri hili lilikuwa linalalamikia sheria zetu zinazosimamia masuala ya makosa ya jinai ambazo zilikuwa zinakataza au zinaruhusu mashauri mengi ambayo hayana mahakama za chini hazina mamlaka kuyasikiliza kusikilizwa na mahakama za chini, yani committal proceeding. Tukaenda na baadaye mahakama ya kuu ikatupilia mbali shauri letu na tukaamua kuja kukata rufaa. Sasa katika rufaa yetu hii ya leo maamuzi ni kwamba katika hoja zetu mbili ambazo zilituleta katika rufaa hii, ya kwanza ilikuwa ni kwamba tunadhani sisi tuko sahihi kuja kwenda Mahakama Kuu kufungua shauri la kupinga kesi mbalimbali kupelekwa katika mahakama ambazo hazina mamlaka ya kuamua kwa sababu zinakiuka haki za binadamu. Wao walisema Mahakama Kuu walisema kwamba hatukupaswa kwenda mahakamani kwa sababu kuna mashauri mengine ya namna hiyo. Tukaja kukata rufaa. Hilo lilikuwa la kwetu, tulidhani sisi tuko sahihi kwa sababu tulikuja na vifungu vingi zaidi 13 na kesi waliokuwa wanairejea walikuwa na vifungu viwili tu peke yake. Kwa hiyo sisi tukadhani tulipaswa kusikilizwa na lazima maamuzi yangetolewa kwa kuangalia vifungu vyetu vilikuwa vingi zaidi. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni kwamba mchakato wa uendeshaji wa shauri hili katika mahakama ya kuu haukuzingatia utaratibu wa sheria. Sheria ile ambayo inasimamia mwenendo wa mashauri ya haki za binadamu BRADEA ilikuwa inataka lazima katika kusimamia yale mapingamizi ya awali, anayesimamia jaji anayesimamia mapingamizi ya awali lazima ateuliwe na kiongozi, jaji kiongozi au jaji mfawizi, ndio lazima wamteue kusikiliza mapingamizi yao. Lakini kilichofanyika katika kesi yangu hii katika mahakama kuu, majaji wale watatu, jopo la majaji watatu waliamua kujipangia wenyewe, wakampangia Jaji Mlambina kwamba yeye ndio asikilize yale mapingamizi, kinyume kabisa na utaratibu wa kisheria. Na sheria zinataka kwamba ni uongozi wa mahakama kupitia jaji kiongozi au jaji mfawizi ndio waweze kuassign au kumpangia jaji mmoja asikilize yale malalamiko ya awali kuhusiana na shauri lolote mahakamani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba leo mahakama ya rufaa imetupa ushindi na kwamba sisi katika rufaa hii tunapaswa sasa kurudi Mahakama Kuu kushikiliza mchakato uanze upya kama ulivyokuwa, kwa sababu majaji wa rufaa wameeleza kwa kinagaubaga kwamba utaratibu wa kupangia majaji namna ya kuendesha majaji kuendesha mashauri mbalimbali lazima ufanyike na uongozi wa mahakama. Maanake ni jaji mkuu, jaji mkuu, jaji kiongozi au jaji mfawizi. Kwa ndio utaratibu ambao wa kisheria unapaswa ufuate. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa uamuzi huo tu kwamba mchakato huu wa kuzingatia utaratibu wa kisheria, hata hoja ya pili majaji wa kuona haja ya kuisikiliza, maanake wametoa maamuzi kwamba mahakama ya turudi katika Mahakama Kuu kwa ajili ya kuanza upya shauri hili. Yeah.
Nashukuru leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024 Mahakama Kuu imetupa ushindi kwenye shauri namba 165 la mwaka 2021 ambayo ilikuwa ni rufaa. Tulikata rufaa ya kesi ya Onesmo Olengurumwa dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na kimsingi kesi hii au maamuzi ya leo ambayo yametolewa na Mahakama Kuu yana faida kubwa moja kwamba sasa mahakama ya rufaa imeweka utaratibu mzuri au imetoa mwongozo wa namna ya upangaji wa kesi Mahakama Kuu, hasa pale ambapo mapingamizi au pingamizi linakuwa limewekwa, kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwamba unakuta kesi imepangwa kwa majaji watatu kwa ajili ya kusikilizwa, lakini kati ya hao majaji watatu wanajipangia wao, mmoja wao anasikiliza pingamizi ambalo limewekwa. Kwa hiyo sasa uamuzi wa leo wa mahakama ya rufaa ni mzuri sana, tunaipongeza na tunaishukuru mahakama, na kwa sababu imetoa sasa mwongozo wa namna ya kusikiliza mapingamizi pale ambapo yanakuwa yametolewa. Na kuna kesi nyingi pia zilishaamuliwa ambazo majaji walikaa watatu, mmoja kati yao wakajipangia mmoja akasikiliza pingamizi. Kwa hiyo kesi hii pia ni nafuu kwa watu ambao kesi zao zilikuwa kama hii, wanaweza wakakata rufaa au kuomba marejeo na mahakama inaweza kufanya marejeo, kwa sababu maamuzi yote ya mahakama kama yana makosa, bado mahakama ina mamlaka ya asili ya kuyarekebisha, kuhakikisha kwamba maamuzi yake yanakuwa yako sahihi hata kama ni ya miaka mingapi iliyopita. Kama tu mtu akija mahakamani akasema maamuzi hayakuwa sahihi kwa sababu moja mbili tatu, mahakama ina mamlaka ya asili ya kurekebisha makosa ambayo yamewahi kutokea kwenye maamuzi.